Naamini MunguNiMwema na mwaminifu. Kupitia hii elimu ambayo niko nayo, bado Mungu atatenda yaliyo makubwa. Mimi namwamini Mungu zaidi kuliko hata hii elimu niliyo nayo. Ndio maana mimi nakwambia hivyo, hata ikitokea leo hii nikaacha, sitoishi maisha ya kubahatisha katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amina sana. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko kanisa la TAG Upendo, na safari ya kanisa letu ni kumuona Mungu mara tu baada ya maisha yetu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba tufungue maneno kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Amen.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatafute vyombo huko nje kwa majirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akijifungia mlango yeye na wanawe au wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Mstari wa 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno tuliyopata kuyasikia ni kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Kwenye kichwa cha somo andika, Mungu ndiye msaada wa kudumu. Au nikwambie kwamba kichwa cha somo cha leo ni kwamba Mungu ndiye msaada wa kudumu. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7 ndio utakuwa ni msingi wa neno letu la leo. Lakini kabla sijaendelea, nitapenda nikupatie muhtasari kidogo kwa habari ya historia ya hiki kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu hiki inasadikika kwamba kiliandikwa na mtumishi anaitwa Yeremia. Lakini katika habari za uandishi kwenye Biblia wajaonesha. Lakini watu wa theolojia wakafanya tafiti mbalimbali. Wengine wakasema yawezekana kitabu hiki kiliandikwa na kundi la manabii kadha wa kadha. Lakini asilimia kubwa walipofanya tathmini yao na research wakasema yawezekana kitabu hiki kimeandikwa na nani? Na Yeremia kwa asilimia kubwa. Lakini kitabu chenyewe hakimtaji bayana mwandishi wa hiki kitabu ni nani aliyepata kukiandika. Lakini tarehe ya kuandikwa kwa kitabu hiki inasadikika ni miaka ile 560 mpaka 540 kabla ya ujio wa Kristo. Kuna mwingine ukimwambia kwa habari ya 560 mpaka 540 anachanganya. Sasa kipindi kabla ya ujio wa Kristo miaka ilikuwa inahesabiwa kuanzia juu kwenda chini. Sasa sijajua nipo sahihi. Ni kuanzia juu kwenda chini au chini kwenda juu. Lakini kwa mfano inaanzia mwaka wa 7 6 5 4. Sasa hiyo sijajua ni chini kwenda juu au juu kwenda chini. Saidieni kidogo hapo ili twende sawa. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni miaka ikihesabiwa kuanzia juu kwenda chini. Kwa hiyo kitabu hiki kikaandikwa mnamo mwaka wa 560 mpaka 540. Maanake ni kipindi cha miaka 20. Kiliandikwa yamkini na hawa kundi la manabii hao na Yeremia, kwa sababu kitabu hakimtaji bayana mtunzi aliyepata kukiandika. Lakini mahali pa kitabu hiki kiliandikwa ni katika taifa la Israeli, na kusudi kubwa ni kuonyesha kwamba yale yatakayowapata wale wanaokataa kumfanyia Mwenyezi Mungu, kumfanya Mwenyezi Mungu kwa kiongozi wao, na kuwahimiza Wayahudi waliokuwa wamishoni watubu na kurejea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupatie Intro kidogo kuhusiana na hiki kitabu ili upate kuelewa tunaenda wapi, tunatoka wapi. Hawa wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa Misri, Mungu alipata kuwaonekania, Mungu alipata kuwasaidia. Ilifika hatua walipokuwa jangwani wamekosa chakula, wakafika hatua wakamlalamikia Musa. Musa akaingia magotini akamwomba Mungu akasema, umenipa kundi hili, lakini imefika hatua hawa wana hawana chakula, sasa lawama zote wananigeukia mimi, wananiambia Mungu, hao ulituita tukafie jangwani. Musa akaongea na Mungu, ndipo alipokuwa katika yale maombi, Mungu anamwambia Musa, usiogope, nitakupa chakula. Kwa hiyo Mungu akawapatia mana ambayo tunasoma wakala katika jangwa hili jangwa kutokea Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Ikafika hatua wakakosa maji ya kunywa. Walipokutana na maji yalikuwa ni machungu, wanamwambia ni Mungu wa namna gani? Mbona kama amepanga kutusaidia kutuonekania, mbona tunapitia magumu? Mungu akawapa maji wakanywa. Wakati mwingine wanalia wanasema tunakula mboga za majani ni chungu, lakini walipoita msaada wa Bwana Mungu akawapa nyama. Sasa Mungu akatenda ajabu na ishara nyingi walipokuwa njiani. Wakati mwingine ilifika hatua wana wa Israeli wakakutana na vita, kuna ngome nyingine walishindwa kupita. Wakafika hatua wakaingia magotini wakamwomba Bwana akawasaidia, akawashindia dhidi ya maadui. Lakini ilipofika hawa watu wakafika katika nchi ya utumwa, wakasahau yale matendo makubwa ambayo Mungu aliwafanyia, wakasahau kumwabudu Mungu tena, wakaambatana na wapagani katika lile taifa waliowakuta. Kwa hiyo mioyo yao wakahamishia kwenye maashera na madagoni na maashteroti ambao walikuwa ni miungu iliyokuwa ikiabudiwa na wapagani. Sasa Mungu anazidi kuwakumbusha, anawaambia, ninyi watu nilipata kuwakomboa katika nchi ya utumwa, nikawawezesha mlipokuwa njiani, mliniita nikawaonekania. Sasa inakuwaje mnageuka na kuniacha katika na kuanza kuiabudu hii miungu? Mungu akakasirika. Sasa ndipo Mungu akainua baadhi ya falme, kwa mfano kama falme ya Ashuru ikateka taifa la Israeli. Tumesoma kwa habari ya Babeli, ukisoma hizi kwa habari ya kitabu hiki cha Wafalme wa Pili kinaelezea pia falme ya Babeli alipata kuwateka taifa la Yuda kwa sababu walitekwa, kwa sababu walimwacha Mungu. Sasa kusudi la kitabu hiki ni kuwahimiza Wayahudi waliokuwa uhamishoni watubu na kurejea kwa Mungu, manake waziache zile njia mbaya, wakaziache zile njia za kumwabudu miungu mingine, wakapate kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwarejesha katika mikono yake hawa watu waliokuwa uhamishoni. Na katika kitabu hiki tunaona, ukisoma mwanzoni mwa kitabu cha Wafalme wa Pili, safari ya Eliya ilipokuwa imeishia, sasa anamvika mamlaka yote aliyokuwa amepewa Mungu yule Eliya, anamvika Elisha. Sasa katika kitabu cha Wafalme wa Pili zaidi tunajikita kuiangalia huduma ya Elisha na kupitia namna gani Mungu alikuwa akimtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo na katika kisa hiki chetu cha leo ambacho tumepata kukisoma kwa habari ya huyu mama kutoka Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7, ni miujiza mojawapo aliyoifanya Elisha katika taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili tuende kwa wakati, tumalize kwa wakati, naomba nadhani kwa habari ya intro nadhani hayo yatatosha. Naomba tuingie katika haya maneno ambayo tumepata kusomewa. Sasa maudhui ilikuwa ni huduma ya nabii Elisha ambaye ndiye mrithi wa kazi ya Eliya, lakini kuanguka kwa falme. Kwa hiyo kitabu hiki kinajaribu kuelezea huduma ya nabii Elisha ambayo alirithi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Eliya, kwa sababu aliamua kufuatana naye na kujifunza mengi kutoka kwake. Lakini ni kuanguka kwa falme ya Israeli mikononi mwa Waashuru, lakini ni kuanguka kwa falme ya Yuda mikononi mwa Babeli miaka hiyo iliyopita kabla ya ujio wa Kristo. Sasa tutajikita kwenye maudhui ya huduma ya nabii Elisha ambaye ndiye mrithi wa kazi ya Eliya. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye.
Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia andika kwa habari ya Mungu ndiye msaada wa kudumu. Sasa katika kisa hiki, huyu alikuwa ni mwanamke mmoja katika nchi ya Israeli. Sasa huyu mwanamke aliishi na mume wake vizuri na watoto wake. Na uzuri katikati ya hii familia walikuwa wameokoka. Baba alikuwa ameokoka. Kwa hiyo kama ni kuifundisha misingi ya wokovu familia yake, alifundisha vizuri. Lakini ikafika hatua, yawezekana huyu baba na mama walikaa chini wakapanga katika familia yao, kuna baadhi ya vitu wanataka kufanya, kuna maendeleo wanataka kufanya, lakini wakaangalia wana hela. Sasa walivyoona kwamba wana hela, wakaingia kwa bwana mmoja alikuwa ni tajiri. Yule bwana alikuwa anamiliki watumwa, yule ndugu alikuwa anamiliki pesa nyingi, alikuwa anamiliki farasi wa kutosha, maana kipindi kile mtu aliyekuwa na farasi alikuwa anaheshimiwa, na farasi ulikuwa ni usafiri wa kifahari kama siku hizi ambavyo tunasema kwa mfano usafiri wa kifahari sasa hivi tunasema ni ndege. Sasa kipindi cha nyuma usafiri wa fahari ulikuwa ni farasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu bwana alikuwa na pesa. Aliyekuwa na pesa ni yule ambaye huyu mama na mume wake walienda kukopa nini? Pesa. Sasa ikafika hatua na majira, huyu mama tuliposoma hapa, huyu mama na mume wake walipoenda kukopa pesa, wakazitaka kwa yule bwana, wakaandikiana na kuwekeana mkataba. Katika kusaini kwa mkataba wakaweka watoto wao rehani. Rehani ni sawasawa na bondi. Sasa ili kusudi wote twende sawa. Yaani kwa mfano nimesema ya kwamba nikopeshe kiasi cha shilingi 100,000, lakini nikasema ninaacha simu yangu mahali hapa, ndani ya mwezi mmoja nikishindwa kurudisha hiyo nini pesa, utachukua nini? Simu yangu. Kwa hiyo huyu baba alipoenda, yule bwana akamwambia, mimi nitakukopa kiasi cha pesa unayotaka, lakini sharti tutaweka watoto wako bondi. Manake ukishindwa kulipa nitawachukua wanao, watakuwa chini yangu, watakuwa watumwa, nao wataniongezea kipato kupitia uzalishaji. Yawezekana ni katika kazi alizokuwa anafanya. Wakakubaliana vizuri. Sasa huyu baba akachukua pesa akafanya kile alichokuwa anakifanya. Sasa kabla huyu baba hajarudisha zile pesa, bahati mbaya huyu baba akafanyaje? Akafariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipofariki huyu mama hakuwa na kazi kwa mujibu wa haya maandiko, maana angekuwa na kazi kuna baadhi ya mambo asingekuwa analia. Sasa huyu mama alipokuwa akiamka asubuhi analia, ikifika mchana analia, ikifika jioni analia, mpaka usiku analia. Anasema, angalia, mume wangu amechukua pesa. Cha kwanza ameniacha nikiwa mjane, lakini cha pili amewaweka watoto wangu rehani, manake sina uwezo wa kupata hizi pesa. Na yule mfalme au bwana yule aliyekuwa na pesa anaweza akawaijia watoto wangu muda wowote na kuwachukua. Kwa hiyo mama akawa anaishi maisha ya kulia. Huyu mama, kumbuka, wakati hapo anajaribu kumwelezea Elisha, anajaribu kumwambia mume wangu alikuwa ni mcha Mungu, manake amemkamata Mungu na kumheshimu, lakini imefika hatua akaona kana kwamba Mungu hafai, akaishia kulia na akiona kwamba hana msaada kwa sababu hakuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ilikuwa ni nini? Shida ya huyu mama katika hiki kisa tulichosoma ilikuwa ni kilio kisichokoma. Na hicho kilio kilisababishwa na nini? Kilisababishwa na haya mambo tuliyopata kuyaona. Cha kwanza, amebaki kuwa mjane. Mama kwanza ameachiwa mzigo wa familia na watoto. Kumbe mama akikaa wakati mwingine anajaribu kuwaza, nimeachiwa watoto nitafanyaje? Mume wangu amefariki. Lakini sio hicho tu, akasema mbali na hii familia bado nimeachiwa deni kubwa na wanangu watatwaliwa. Basi kama mume wangu angelikuwa ameondoka ningebaki na watoto wangu angalau akanitia moyo, lakini bado nyakati zimefika na sina pesa ya kurudisha, na yule bwana atakuja kuwachukua wanangu muda wowote ule. Kwa hiyo mama akawa analia muda wote, mama akawa anafadhaika, hana uhuru, mpaka wakati mwingine akaishia kukonda mama pasipo kupata msaada. Yawezekana wako wengi waliomzunguka kipindi kile, wapo wengi katika familia yake walikuwa na maisha ya kuweza kumsaidia, lakini hakuona msaada. Kwa hiyo mama aliona labda msaada wake na tegemeo lake limefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nikaja kufikiria katika maandiko, kumbuka huyu mama alikuwa anamcha Mungu. Kumbe kuna majira na nyakati Ambazo watumishi ndani ya kanisa inafika hatua mbali na kuwa wameokoka, lakini wamekata tamaa sehemu husika, wakaona kana kwamba Mungu hawezi kuwasaidia tena. Wengine walipoingia mahospitalini wakawaambia kwamba hauwezi ukapata mtoto, na madaktari bingwa ndio waliothibitisha hilo, wakakata tamaa, wakaona kana kwamba tayari daktari amekwisha kusema siwezi nikapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walipotangazia kwa habari ya mauti, yawezekana kuna wengine wanatokea vijiji vile vyenye wachawi magwiji, akikwambia ya kwamba mwaka utamaliza, unaishia kulia. Hawa watu wakasahau kutambua ukuu na uzuri wa Mungu tuliye naye ni kwamba lolote tutakalomuomba kwa imani hawezi akashindwa. Kuna watu wengine wanaishia kulia ndani ya kanisa kwa sababu wameumizwa na wapendwa wao waliokuwa wakiwategemea, na walipowahitaji siku za msaada hawakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku ya leo napenda nikwambie kwamba tunaenda kujifunza kwamba Mungu ndiye msaada wa kudumu. Hata kama unapitia katika hizo nyakati, imani yako na kila jambo wasilisha kwa Mungu, na Mungu atakuonekania na Mungu atakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akaishia kulia. Sasa alipokuwa akiendelea na kulia katika ile shida yake, akapita mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha. Elisha ametoka kufanya huduma. Elisha alikuwa akizunguka na kuwatabiria watu na kuwaponya watu na kufanya miujiza mingi. Sasa alipofika mahali pale akamkuta huyu mama analia. Yule mama kwa sababu alikuwa anamjua Elisha ni mtumishi wa Mungu, alikuwa akimjua Elisha kwamba ni nabii wa Mungu, akaenda akimlaki na kumkimbilia wakati huo akiwa analia. Elisha akamuuliza, mbona mama unalia? Macho ni mekundu na machozi yanamlenga machoni mwake. Akaanza kumwelezea akasema, yule mume wangu nadhani unamjua, aliyekuwa ni mcha Mungu, tayari siko naye tena, lakini bado ameniachia mzigo katika familia yangu, deni kubwa, na watoto wangu wamewekwa rehani, muda wowote watachukuliwa. Bwana nielewa mpaka hapo? Bwana nielewa.
Amen.
Amina sana. Kwa hiyo huyu mama akawa analia. Sasa Elisha akamwambia, wataka nikufanyie nini? Sasa katika pale wataka nikufanyie nini, ndio mambo ya msingi ya kuconsider tutakayoenda kujifunza siku ya leo, yakapate kutupa nguvu na uelewa zaidi kumjua Mungu tuliye naye kwa viwango vikubwa sana. Andika yafuatayo ni mambo yatakayokuwezesha kupokea msaada wa kudumu au kupokea msaada wa Mungu ambao ndio msaada wa kudumu. Yafuatayo ni mambo yatakayokuwezesha kupokea msaada wa Mungu. Jambo la kwanza ni kusikiliza sauti ya Mungu. Kusikiliza sauti ya Mungu. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kusikiliza sauti ya Mungu hapa ni kukubali kuwa mwanafunzi wa Roho katika kusoma neno. Atakachokuambia Roho Mtakatifu ndicho utakachokisikiliza. Sasa angalia, huyu mama shida yake aliyokuwa nayo, anatamani laiti kama angelipata pesa akalipa, ili kusudi akapate kuwaokoa wanaye kutoka kwenye ule mkataba ambao amewaweka watoto wake nini, bondi au rehani. Sasa cha kushangaza, Elisha alipofika mahali pale anamwambia yule mwanamke, je, nyumbani mwako una nini? Akasema, ninayo chupa ya nini? Ya mafuta. Sasa akamwambia, kumbe una chupa ya mafuta. Kwanza alimwambia sina kitu isipokuwa kichupa tu cha mafuta. Maanake huyu mwanamke alikuwa amejaribu kujitetea kwa kila namna, lakini aliishi maisha ya tabu na dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ifike hatua kitu cha thamani ndani kwake ni mafuta, kichupa kibobu kidogo cha mafuta. Lakini Elisha akasema hivi, kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu na ninamwamini Mungu, sikiliza, nitakupa assignment moja tu. Nenda kwa majirani zako. Maanake hata kama vyombo hauna, nenda kachukue majaba, chukua mandoo, chukua kila kitu, leta ndani kwako, then nitakwambia kitu gani utakachokifanya. Yule mwanamke ndipo akaenda kwa majirani akateka vyombo vya kutosha, akaleta pale, akaweka ndani. Sasa Elisha akamwambia, chukua haya mafuta ulionayo, kibobu kidogo cha mafuta, nenda chumbani mwako jifungie, kisha mimina hayo mafuta kwenye vyombo vyako. Yule mwanamke kwa hali ya kawaida ilikuwa inampa wasiwasi, lakini kwa sababu alitii Na kusikiliza sauti ya mtumishi wa Bwana. Akasema japokuwa kwa akili zangu naona haiwezekani, lakini kupitia mtumishi huyu ambaye Mungu amekuwa akimtumia nitakubali na kwenda chumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza, huyu mama tunaona mwishoni anapata kubarikiwa na kupewa mafuta ya kutosha, lakini cha kwanza alikonsida sauti ya Mungu na kuisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiwa mahali hapa, watumishi wa Bwana, unasikiliza maneno haya. Wakati mwingine usije ukanitazama katika mtazamo wako. Yawezekana kuna mwingine ananitazama, huyu ni mwanangu huyo. Huyu ananitazama, huyu ni mdogo wangu huyo. Huyu ananitazama ni mtoto mdogo wa juzi, ataniambia nini? Sikiliza. Mungu ameanza kuwatumia wakina Manase wakiwa na miaka 12. Mungu ameanza kuwatumia wakina Yosia. Tena wakina mtoto wa Manase, Manase alipokosea nini mwisho wa siku mtoto wa Manase akatawala akiwa na miaka 12. Miaka 18. Alipotawala yule wa miaka 18, Mungu akazidi kuistajabisha Israeli. Akaachilia mtoto mwenye miaka 8 anasimama na kuliongoza taifa la nini? La Israeli. Kwa hiyo wewe usipende kusema ya kwamba wewe atatuambia nini. Hapana. Mimi sikuwahi kusema kwamba ngoja nichukue kalamu na barua na karatasi nianze kuandika barua ya kuomba kazi ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi sijawahi kuchukua kalamu nikasema ngoja nikaandike barua nikaiwasilishe kwa mchungaji aipitie then aipeleke jimboni. Hapana. Bali ni kwa majira na wakati wa Mungu. Mungu yeye aliniamini akasema kwa majira na wakati huu utakapokuwa Upendo, Mungu atanitumia kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Si kana kwamba najipromote, bali ni katika misingi ya Biblia ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ndo maana mara nyingi ni nawasisitiza, wapendeni wachungaji wenu hivyo hivyo walivyo. Haijalishi unataka utake, wapende hivyo hivyo, kwa sababu baraka zako zimeamriwa kupitia kile watakachokisema. Kwa hiyo usipowapenda itakuwa ngumu kupokea ambacho kile Mungu anatamani ukipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu mama akasikiliza sauti ya Musa, ya Elisha. Akamwambia, katika mafuta madogo ulionayo haina shida, nenda chumbani kajifungie na wanao, kisha akapate kuyamimina haya mafuta. Yule mama akachukua hatua kwa imani, akaingia kwenye chumba, akaanza kuyamimina mafuta. Cha kwanza kilichomsaidia kupokea muujiza katika hitaji lake ni kutii sauti. Wewe anapokuambia kuitii kwa habari ya sauti ya Mungu. Mtumishi mmoja asubuhi akawa anatoa ushuhuda kwamba tumetangaziwa mkesha, mimi sikufika mahali hapa. Na akasema nilitanguliza sababu zangu ambazo niliziona ni za msingi, lakini mwisho wa siku nilipokuwa nikidumu katika maombi, Mungu akaniambia, akasema kuna changamoto moja mbili tatu imekufika, laiti ungelienda kwenye mkesha usingeipata. Akapiga magoti kumwomba Mungu, kwa sababu ni kweli alikuwa na sababu zake, lakini sauti ya mtumishi wa Bwana ilimwambia kwamba njoo siku ya Ijumaa ili kusudi iweje tukamwombe Mungu. Lakini wengine wamekataa kuisikiliza sauti ya Mungu. Tena watu wengine wanasema ya kwamba laiti angekaa mahali hapa akatangaza mchungaji kiongozi kwamba tukutane mkesha, yawezekana watu wangefurika mpaka wengine viti yawezekana isingetosha. Lakini kwa sababu ni watumishi wa Mungu, kuna namna wamewachukulia. Sasa kiwango kile utakachochukuliana nao ndivyo utakavyopokea mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu utaisikiliza kwa namna mbili. Cha kwanza ni kupitia kulisoma neno la Mungu, na cha pili ni kupitia kusikiliza kile ambacho Mungu atasema kupitia mtumishi wake aliyemchagua siku ya siku. Kusikiliza sauti ya Mungu. Unatamani kupokea baraka na miujiza, unatamani kupokea nguvu ya kusimama, hautaweza kupokea mpaka pale utakaposimama kwa habari ya neno la Mungu linasemaje. Unatamani kupokea biashara kubwa, lakini utakapoingia kwenye neno la Mungu litakwambia kwamba ili kusudi ukapate kupokea biashara kubwa itakubidi ukazingatie fungu la 10 ili kusudi Mungu akafungue milango ya uchumi na baraka, kwa sababu ni maandiko. Yesu akasema kuna mambo mengine hayatawezekana pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengine unahitaji kufahamu, itabidi ujikite zaidi katika kusoma neno la Mungu ndipo uingie kwenye maombi. Usipende kuingia kwenye maombi pasipo kulisoma neno la Mungu. Utakuwa unaombea kitu ambacho ukifahamu, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu, Roho Mtakatifu ndipo atakapopata kuelekeza na kukupa maarifa zaidi ya kumjua huyu Mungu tuliye naye. Haleluya. Huyu mama akakubali kusikiliza sauti ya Mungu. Akasema ni kweli mimi nahitaji pesa, lakini huyu ameniambia sasa sijajua kuna connection gani kati ya pesa ninayohitaji kumlipa huyu mtu na huyu mtumishi kuniambia kwamba nenda uchukue na kuteka vyombo kwa majirani alafu ulete nitakupa mali yako.
Lakini huyu mama akasema haina shida, manake amesema kwamba wataka nikufanyie nini nipone, nataka kulipa nini ile deni. Akamwambia nenda kachukue vyombo. Uzuri wa yule mama, kitu alichonifurahisha, akupenda kuuliza, akasema tayari naamini huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Ndicho kitu alichokiamini ya kwamba Mungu kupitia huyu mtumishi anaweza akafanya, kwamba nenda kalete vyombo, kateke vya kutosha, leteni mahali hapa. Na alipoleta mahali hapo akampatia assignment nyingine. Lakini cha kwanza huyu mama alipata kuitii na kusikiliza sauti ya Mungu kupitia mtumishi aliyeambiwa. Kwa hiyo ukiona tuko mahali hapa tunakwambia ndugu, ili kusudi ukapate wokovu wenye matokeo, kubali kuiacha dhambi. Mtumishi wa Mungu, usipende kujitia moyo kwa maneno ya watu wengine. Cha kuzingatia, acha hiyo dhambi ili kusudi Mungu akusaidie na kukuvusha, kukupeleka viwango vingine. Anapokuambia mtumishi wa Bwana kuna moja mbili tatu, kubali uache. Usitake kujitafutia sababu za kujilinda. Cha msingi inabidi ukubali na kuacha hiyo kitu ili kusudi Mungu apate kutengeneza upya. Lakini kuna mtu mwingine ukimwambia ataanza kusema sasa sijajua huyu ananitaka nini, najua kila siku issue sio kukusema mtumishi wa Bwana, kusudi kubali kubadilika, maanake ni Mungu anatamani kutengeneza na wewe ili akupeleke hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine sema utaniambia nini? Utaniambia nini mimi? Okay, sawa, haina shida. Haina shida, nitakwambia nini? Watumishi wa Bwana watasimama watakwambia nini? Na hakuna kitu ambacho wanatii kama sauti ya Mungu. Hata angelikuwa ni mtoto mdogo nani hapa amesimama mahali hapa, mimi naamini kama ile ibada imeombewa, kile ambacho Mungu anazungumza, anazungumza na mimi. Kwa sababu ifike hatua viwango na maisha, viwango vya uchumi na vya kiroho tulivyo navyo tuvikatae. Tutavikataa kwa namna gani? Kusikiliza sauti ya Mungu pia na kuifata vile ambavyo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma hicho hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 14 hadi 15, hapa zipo habari za Naamani. Naamani alikuwa ni jemedari wa vita, alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa amepigana vita vingi, ametisha, lakini kipindi hicho hakuwa na mikono, alikuwa na ukoma. Sasa yule kijakazi wake aliyekuwa anaishi pale nyumbani, au naweza nikasema ni kijakazi, yani kijakazi alikuwa anaishi naye pale nyumbani, alipoenda, alipomwona Naamani akasema, ni kweli umekuwa ukishinda sana vitani, lakini sikiliza nikwambie, katika huo ugonjwa ulionao, katika hiyo dhiki ya ukoma ulionayo, mbali na kuwa jemedari wa vita, bado unaweza ukapona. Akasema kweli. Akamwambia kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha, yuko huko mbali, alimtajia nchi, nimesahau kidogo alipokuwa anaishi Elisha. Akasema huyu ndugu anaweza akakuponya. Naamani kweli akatii ile sauti ya yule kijakazi wake, akaandaa majeshi yake, akaandaa farasi wa kutosha, wakaenda nyumbani kwa Elisha. Walipofika nyumbani kwa Elisha, Elisha alikuwa nyumba yake ipo mlimani kidogo. Kwa hiyo akaliona kundi la watu wakija pale nyumbani kwake, akamtuma Gehazi ambaye alikuwa ni mtumishi wake nani? Elisha. Akamwambia waulizeni kunako nini. Kwanza walikuwa wameogopa, maana walikuwa ni jeshi kubwa, wanaona sasa wakazani labda amekuja kuvamiwa. Alipomtuma Gehazi akasema, Naamani anasema sisi tumekuja kwa amani wala sio kwa shari. Kunako mtumishi mmoja wa Elisha tumepata habari zake kwamba anaweza akaniponya, na mimi ni mtumishi wa Mungu, na mimi ni jemedari katika jeshi, ndio maana nimefika mahali hapa. Sasa Gehazi akasema bakini mahali hapa nikampelekee taarifa nani? Elisha. Elisha akajua ya kwamba aliyemtembelea ni mfalme, lakini akamwambia, mwambie ana haja ya kunifuata mimi, bali shida yake ni katika huo ukoma alionao. Mwambie akaende katika mto Yordani akajichovye ndani ya ule mto mara saba. Ni sauti ya mtumishi wa Mungu amesema juu ya mfalme. Sasa mfalme akaanza kulaiza, akasema mimi ni mfalme. Kwanza ilibidi tutafutiwe sehemu maalum tukazungumze, maanake mimi ni mtu special. Kwanza amenichukuliaje? Yaani maanake hata kunipokea hajanipokea, na ananiambia katika hali ya ukawaida kwamba nikajichovye katika mto Yordani. Je, nilipokuwa nyumbani kule hakuna mito ya kusema kwamba ningejichovya huko mpaka mto Yordani? Alipo sasa hapa anaanza kulaizi, anaanza kufanyaje? Watumishi wakamfuata wakamwambia, sasa wewe amekwambia jambo dogo kama hili, je, angekwambia kubwa kuliko hili? Sasa si ni bora ukafanye katika mto Yordani ukajichope maji mara saba? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoitii ile sauti, alipotii ile sauti ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha, akajichovya ndani ya mto mara saba, na ndipo Mungu alipata kuonekana na kufuta ukoma aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka nikwambie, penda kuitii sauti ya mtumishi wa Mungu. Na uzuri mahali hapa, kila mmoja Mungu anaweza akamtumia.
Haijalishi ni Bible study, haijalishi ni maombi, haijalishi ni sehemu gani. Mtumishi wa Mungu amekwambia kuna moja, mbili, tatu, acha, fanya hivi, kubali na utaona matokeo ya Mungu. Lakini wakati mwingine umepitia wakati mgumu, ingia kwenye neno la Mungu litakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikwambie, usipende kuyasikiliza maneno ya maadui wanasemaje yakakukatisha tamaa. Wako watu wengine katika maisha wamesema ya kwamba hautaishi, utakufa. Lakini ukirejelea neno la Mungu linasema ya kwamba hautakufa bali utaishi na utasimulia matendo makubwa ya Bwana. Tembea na lile neno katikati ya maneno ya maadui waliotamka kwamba utazikwa. Lakini ukiamini ya kwamba tayari Mungu amekwisha kuachilia msaada, amekwisha kuachilia nguvu ya kuendelea kuishi, hautadumaa bali utaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine katika maisha unapitia nyakati ngumu kwenye maisha yako, sikiliza nikwambie. Unatamani msaada wa Mungu katika maisha yako. Na kuna changamoto kubwa ya wamama wamesomesha watoto wao katika maisha yao. Watoto walipofanikiwa wakasahau familia zao. Si kana kwamba hao watoto walitamani au kutamani kuwasaidia wazazi wao. Katika jamii tunakoishi maadui ni wengi ambao wamezunguka familia zetu. Yawezekana siku moja mtoto alipopita wakadaka unyanya wake, wakanuia maneno yao wanayojua. Wakasema huyu mtoto amesomesha lakini atawasaidia watu wengine, lakini atakuja kuisaidia familia yake. Hamjaona familia kama hizo? Yaani mtoto amesomeshwa na familia kwa shida, baba na mama kwa shida. Lakini wale watoto walipofanikiwa hakuna msaada tena. Akipigiwa simu na mama anakata simu, lakini akipigiwa na watu wengine, wanawake wa kutosha na maadui, yaani wengine marafiki zake, anachafua meza. Anafanya kila kinachowezekana, anatafuta sifa na umaarufu, lakini amesahau familia. Sasa ikifikia hiyo hatua na ni mtumishi wa Mungu umeokoka, haikupasi kukata tamaa, haikupasi kuishia kulia, bali zaidi unastahili kuingia katika neno la Mungu, jue linasema nini, ili Mungu aachilie msaada na kumrejesha mwanao. Maana Mungu anasema ya kwamba atairejesha ile miaka iliyoliwa na madumadu. Akisema kwa habari ya ile miaka, manake kuna baraka zako ambazo zimeibiwa. Pamoja nayo ni kurejeshewa watoto wako, ni kurejeshewa uchumi wako, ni kurejeshewa kila kitu juu ya maisha yako ambacho kimeibiwa. Wengine mna biashara. Mtumishi mmoja akasema, mimi nilipokuwa kule bado sijaokoka. Akasema unaenda kwenye kaburi la mtu, kaburi ambalo limesaulika, unachukua mchanga. Akasema huo mchanga unaenda unanuia maneno, unatamka kwenye duka la mtu usiku. Unakuta duka lipo mjini katikati ya mji, watu hawalioni. Yaani unakuta duka au shule au kila kitu ambacho unakifanya watu hawakioni, na unaanza kujiuliza, mbona bidhaa zako ni nzuri, mbona kila unachokifanya ni kizuri, na duka lipo sehemu pana watu, lakini watu hawaliona kwa sababu wamekwisha kulinuia maneno. Kwa hiyo usipende kuishia katika kulia, penda kusikiliza sauti ya Mungu itakayokuwezesha wewe kupata kurejesha kile ambacho Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda kuisikiliza sauti ya Mungu, mtumishi wa Bwana. Tofauti na hivyo utaishi maisha ya kulia kama huyu mama. Lakini huyu mama aliposikiliza sauti ya Mungu, Elisha akamwambia chukua vyombo, mama akachukua hatua akaenda. Naamani alipoambiwa nenda katika mto Yordani jichovye mara saba, akakubali na kuitii ile sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake. Na alipojichovya mara saba, tukaona Mungu anatenda muujiza katika maisha. Asubuhi nikakwambia, na siku moja nimeokoka, nimekata tamaa. Nikafika hatua nikasema nikikuwa nitamtumikia Mungu. Maana sasa hivi hata nikiomba sioni matokeo. Wakati mwingine ninakesha na nilikuwa ninahangaika. Yaani karibu kutoka nyumbani kufika hadi kanisani zilikuwa ni kama kilomita 7. Sasa najiuliza, Mungu, nimekuwa nikikesha. Ninatoka shuleni nimechelewa, ninaenda pale mkesha. Ninatoka nyumbani saa 12 nafika saa 3 usiku. Nimekuwa nikikoma Mungu lakini sioni mabadiliko. Basi kama wokovu ni huu, mimi bora nikaachane na wokovu. Nikamwambia Mungu, lakini sijaacha wokovu. Ila sasa hivi naomba unipatie nafasi nitakutumikia miaka hii. Kwa hiyo nikaona kwamba akili yangu inazisaidia, kumbe naenda kunipoteza. Mungu akaniambia, sikia mwanangu, si kana kwamba nilikuacha. Kuna mambo mengi nataka nikuoneshe kabla hujaacha wokovu. Na mtu mwingine ukimwambia kwamba Mungu akaniambia hawezi akaamini kwa sababu sio mtu. Nikisema Mungu akaniambia au Mungu akanionyesha, maana hiyo ni tafsiri. Watu wa maombi watanielewa nadhani. Sasa mtu anajiuliza Mungu alikuonyeshaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanionyesha akasema, sikiliza yaliyoko mbele yako. Akasema katika hii mauti ingelivunjwa kupitia wewe ambayo yuko mbele yako, lakini kwa sababu umeacha wokovu, mimi nakwambia ukweli mwanangu, nenda, lakini kuna 1, 2, 3. Mungu akanionyesha baba yangu mzazi anaelekea kufariki. Sasa nikawa najaribu kujiuliza, kwa nini baba yangu anafariki?
Yaani Mungu akanipatia namna itakavyokuwa, nitakavyotoka chuoni, nitakavyoenda nyumbani, nitakavyokuwa nikifika, nitafika katikati ya safari nitajua. Akanambia, kwa sababu Mungu akaniambia baba yako anasimamia mali za watoto ambao aliwalea yeye kipindi bado wakiwa wadogo, mara tu baada ya wazazi wao kufariki. Maana pale nyumbani kuna watoto wa baba mkubwa mimi walilelewa na babangu mzazi. Kwa hiyo baba mali zao kila kitu alivichukua yeye na kuvilinda yeye, ili wakikua akapate kuwafanyaje, kuwapatia. Na kipindi kile baba yao anakuwa walikuwa wadogo sana, walikuwa ni wawili, kakaangu mmoja na dadangu mmoja. Kwa hiyo sasa kile kiwanja na mali nyingine wakampatia baba mkubwa ambaye alikuwa ni wa pili kuzaliwa. Sasa baba mkubwa kidogo yule mke akaja juu akataka sasa, kwa kuwa amemiliki zile mali kwa muda mrefu, ameweka amewekeza nini shamba nini kila kitu amefanya, hakutaka kuachia lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatamani yule mke kudhulumu lile shamba. Sasa akaona kuna yeye baba yangu atasimama ili kuwatetea wale watoto. Sasa wakataka kumuondoa baba yangu, maanake ndiye aliyekuwa na ushahidi uliojitosheleza katika kile kiwanja. Sasa Mungu ananiambia usipokuwa makini baba yako ataenda kufariki na mtampoteza muda sio mrefu. Akasema mimi nataka nikwambie, sio umesema unaacha wokovu, lakini kuna moja mbili tatu inaenda kutokea. Ikanibidi kurudi tena magotini pa Bwana. Nikamwambia Mungu, kumbe akili yangu ilinipoteza, maadamu nimesikia sauti yako, ninaomba unisamehe. Mungu niwezeshe. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga nikimwambia Mungu, naomba uniepushie katika hii kitu ambayo shetani amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuisikiliza sauti ya Mungu kutakusaidia. Unaomba kwa habari ya mtoto. Ni kweli unaombea Mungu kwa habari ya wanao. Ni kweli unamwombea Mungu kwa habari ya biashara zako. Lakini umedumu sana katika wokovu, hauoni matokeo. Si kana kwamba Mungu amekuacha. Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu hachelewi wala wai, bali anatenda kwa majira na wakati wake. Cha kufanya na cha zaidi, endelea kung'ang'ania maombi, endelea kung'ang'ania ibada na mikesha, huku ukisimama hodari katika nani? Katika Bwana. Shetani atakuletea porojo zake, atakwambia maneno usipokuwa mtu wa maombi, mpaka yataingia mpaka kwenye kilindi cha mtima. Mwisho wa siku utaanza kujikita, unaanza kubadilisha idea na kuona ya kwamba Mungu akusaidie. Shetani anakwambia mimi nilikuwa na uhitaji, angalia biashara yangu inaendelea hivi, nimepewa maji ya upako, I mean maji ya upako. Achana na hawa watu, twende, nenda. Kuna safari moja mtumishi wa Mungu amekuja wapi, ametokea wapi? Kuna maji ya upako, twende tukachukue. Mimi nakwambia ni kweli. Niliwahi kukwambia utakapopewa yale maji ya upako, si kana kwamba utabarikiwa. Ziko baraka zitokako kuzimu. Utakapopewa maji ya upako, si kana kwamba utapata mtoto, si kana kwamba biashara yako haitashamiri, lakini katikati ya huo uzao wako utajuta. Yawezekana na ukafa kwa pesha au ukafa kwa kafara kwa sababu ya ule uzao ambao umebarikiwa. Maana ukiona kitu chochote kinatokana katika nguvu za giza, shetani hajakusudia kukusaidia. Biblia inasema ya kwamba kazi za shetani ni tatu, yaani kuchinja, kuua pamoja na kuharibu. Kwa hiyo shetani ana undugu na mtu yeyote. Mchungaji mmoja akasema mimi nimetumikia kuzimu miaka nenda rudi, lakini kitu ambacho kilinitoa kuzimu, nimefanya mengi, nimepewa vyeo, lakini shetani hana huruma. Shetani hakupendi hata siku moja, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo wanaokuambia ya kwamba achana na hawa watu, sijui wanapiga kelele, wanajisumbua tu. Sikiliza nikwambie, baraka za Mungu zipo katika kuendelea, katika machozi, katika tabu, katika dhiki. Endelea kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini kwa habari ya maisha yako, na Mungu atakuwezesha na Mungu atakuvusha katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo jipe moyo, penda kusikiliza sauti ya Mungu. Wanaposimama watumishi wa Mungu mahali popote pale, kwanza angalia, kagua, je, ni imani? Wajaribuni. Biblia inasema kwamba usiziamini kila roho, bali jaribuni hizo roho. Na ukishazijaribu, ingia mahali hapo kujiungamanisha na hiyo madhabahu ili kusudi Mungu akusaidie. Kitu cha pili ni kuchukua hatua ya kufanya ulichoelekezwa na Mungu. Kuchukua hatua kufanya na kile ulichopata kuelekezwa na Mungu. Sasa hapa soma kitabu cha Wafalme wa Pili 4 hadi 5. Anasema, kisha ukaingie ndani ukajifungia mlango wewe na mwanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitoa. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye hao, akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopewa maelekezo, akaingia kwenye kile chumba, akaanza kumimina yale mafuta. Sasa zipo faida za kuitii sauti ya Mungu. Kupitia ile sauti aliyoweza kuitii, akasema kiboko kidogo, lakini mtumishi wa Mungu ameniambia nikamimine katika hivi vyombo. Alipomimina ndipo Mungu akaanza kuachilia miujiza mahali pale. Kumbe unapokuwa katika safari ya wokovu, pale unapochukua maamuzi ya kuanza kufanya hicho kitu, yaani unaanza kuitii na kuifanyia kazi hiyo sauti ya Mungu, ndipo Mungu anapoanza kufanya. Ni kweli yawezekana umetii na kuisikiliza sauti ya Mungu, lakini utakapoisikiliza na kuiputi katika matendo, ndipo Mungu atakapothibitika. Umetii ukasema kweli nitaomba, nimeamini kwa kupitia maombi nitashinda. Usipoomba bado itakuwa ni ngumu. Lakini utakapoingia kwenye maombi ndipo Mungu atathibitika na kufanya yaliyo makubwa. Ukasema ya kwamba ni kweli nimekubaliana, nitaanza kutoa fungu la kumi. Hiyo ni hatua ya kwanza kusikiliza kile ambacho Mungu amefanya. Sasa utakapoanza kuchukua fungu la kumi na kumtolea Mungu, hapo ndipo Mungu atakapoanza kufanya yaliyo maajabu. Sasa huyu mama akachukua mafuta, akaingia kwenye kile chumba. Alipokuwa akidumu katika kuweka yale mafuta, Biblia inasema ya kwamba vyombo vyote vikajaa. Bwana Yesu asifiwe. Na vilipojaa akarudi nje kwa bashasha. Ndipo mtumishi wa Mungu akamwambia, sasa mama, tayari tabu yake imekwisha kusolvika, chukua hayo mafuta, nenda kayauze. Pesa utakayopata utaenda kulipa nini? Deni. Pesa nyingine itakayobaki utabaki nayo, na haya mafuta utatumia pamoja wewe na nini? Na familia yako. Alitii na akakubali kufanya katika nini? Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapodumu katika hekalu la Mungu au unapodumu katika wokovu, kitu cha kwanza ambacho unastahili kuzingatia ni tunda la Roho ambalo ni uvumilivu. Tunda la Roho ambalo ni uvumilivu. Mimi nakwambia safari ya wokovu sio vile rahisi kama unavyofikiria. Yako majira utakatishwa tamaa na ndugu wa karibu, watu uliowategemea watasema ya kwamba hatuwezi kukusaidia, na unaona uwezekano wa kukusaidia wapo nao. Lakini katika nyakati kama hizo usiache Mungu uliye naye kwa sababu ya mawazo ya ndugu, bali ukapate kumkuza Mungu katikati ya hizo shida. Ni kweli wakati mwingine sikatai utalia, wakati mwingine utaumia, wakati mwingine utasimangwa, wakati mwingine watakusema yaliyo mabaya kwa sababu ya huyu Mungu uliye naye. Lakini cha kufanya na kuzingatia, simama katika hali ya wokovu ili kusudi Mungu akapate kujitwalia utukufu. Yesu aliposema ya kwamba kila atakayekuja kwangu awe tayari, manake ajikane kisha abebe msalaba. Manake kubeba msalaba tayari, msalaba wa majaribu na dhiki utakutana nao. Shida na tabu katika safari ya wokovu utakutana nao. Marafiki wa karibu uliowategemea, kuna baadhi ya mambo ya msingi watakutenga, hawatakuonesha ushirikiano. Familia mpaka wazazi wako ulionao, wakati mwingine watakushangaa kwa sababu ya wokovu ulionao. Marafiki zako wa karibu unaoishi nao darasani watakushangaa kwa sababu ya huyu Mungu uliye naye. Lakini katika hayo yote usikate tamaa kwa vile wamefanya, bali kamtazame Mungu katika dhiki na shida hiyo unayopitia. Mungu atakuvusha na kukupeleka viwango vingine, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tuliye naye ni mkubwa. Tukisema Mungu anaweza kukusaidia, anaweza akakusaidia. Mimi asubuhi nikawa nawatolea ushuhuda. Wakati mwingine tumekuja kuonena hivi maisha ya chuo, lakini kuna kipindi katika maisha yangu nimepitia wakati mgumu. Asubuhi nikawaambia hivi, kuna kipindi nimekosa viatu kwenda shule. Wazazi wakaniambia kwamba subiri tutakununulia viatu. Nikaona wiki inakata. Sasa wiki ilikuwa baada ya kuona imefika Ijumaa sijapata viatu, nikasema haiwezekani. Hiyo siku nikatoroka nyumbani nikaenda shule bila viatu, kipindi hicho nikiwa primary. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama nilipotoka anaanza kunigombeza, mwanangu nataka kuniaibisha. Nilikwambia nitakununulia viatu. Mama akanigombeza na alikuwa amekasirika. Lakini mzee hakuconsider sana. Siku iliyopita akajaribu kupambana, sijui alifanyaje, akaenda akaninunulia viatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kipindi cha nyuma, mimi nyumba tuliyokuwa tunaishi ni nyumba ya urithi. Tulipewa na bibi yetu, alikuwa amejenga kipindi kile, ilikuwa ni nyumba safi kweli. Lakini imefika hatua sasa ile nyumba. Sasa mimi nikawa namuuliza mama yangu, nikasema hivi, laiti kama bibi asingelitupa nyumba katika hii familia tungelijenga. Maanake naangalia nyumba kama tulivyopewa ndio bado ipo hivyo hivyo. Sasa najaribu kujiuliza, mama, hivi tusingepewa hii nyumba kweli mngeliishi wapi? Mama akaniambia ndio maana tulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi moyo wangu ulivyokuwa kama pale nilikuwa naumia, nasema ni aina gani ya maisha? Yaani bado katikati ya hizo shida na dhiki, Ilifika hatua asubuhi nikakwambia kwamba hata mafuta, kuna kipindi hicho tunatumia koroboi, wanaita koroboi kwa Kiswahili kingine wanaita kibatari. Amina, Bwana Yesu asifiwe sana. Kibatari, yani kile kibatari unachukua mafuta ya taa. Mafuta ya taa kama mnajua watoto wa mjini, Mungu awasaidie sana. Mafuta ya taa unafungua unaweka hivi ili kusudi mwanga ukapate. Sasa inafika hatua mpaka kibatari mafuta ya shilingi 200 anakosa kuwasha kibatari. Siku moja tunachukua chakula imeiva, tukagundua mafuta imeisha kwenye kibatari, yani kibatari shilingi 500, mafuta shilingi 200. Tukakosa mafuta ya shilingi 200 kwenye kuweka kibatari ili kusudi tukale chakula. Tukachukua sahani sijui na mchuzi tulikuwa nao sikumbuki, tukapeleka nje. Bahati nzuri alikuwepo na nini? Na mwezi. Yaani manake tukaweka chakula kwenye mwezi, tunatumia mwanga wa mwezi ili kusudi kula chakula. Yaani ukiona ninakwambia kwamba Mungu ndiye msaada wa kudumu. Popote pale tulipotegemea marafiki na ndugu, kuna watu wengine baba yangu aliwasomesha, lakini walipopata kazi hatukuwaona tena na wakupokea simu katikati ya familia. Mama ananiambia mtu fulani unayemuona kuna kipindi aliweza kuishi miaka hapa miezi mingapi, maana nyumbani sijui alifanya hivi, anatafuta msaada, lakini amejipata ameenda mjini tayari. Hata ukimpigia simu anasema subiri nitakutafuta, anakublock. Hatuna msaada. Sasa nikawa najaribu kujiuliza hawa watu, nikaona kama vile tumelaaniwa. Sasa ninapokuambia kwa habari ya hizi shuhuda, nataka nikuhakikishie namna gani Mungu amebadilisha maisha ya familia yangu, kana kwamba kutoka katika tabu na dhiki, lakini mabadiliko niliyaona mara tu baada ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nyie sikukuu mkiwa mmefika pale nyumbani, mnaona chakula inaletwa, nyama mbizi zimetoka wapi? Baba amebeba sijui nini, bonge la nguo, ng'ombe analeta pale, mnachinja, mnachemsha, mnakula. Sisi nakaribia sikukuu, tunaingia kwa jirani. Tunaingia kwa jirani, mama anatuchukua, tunaenda kulima ili kusudi tukapate chakula. Tena shida ilikuwaga chakula. Yaani tunaenda kulima ili kusudi na sisi sikukuu tufanyeje? Tule nyama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama anatukusanya mimi na wadogo zangu wote tunaingia pale. Na mama alikuwa akiongea kitu ameongea, jamani. Sisi tumefundishwa kwa kweli adabu na utii niseme kwenye familia yetu ni vitu vya msingi sana. Kwa hiyo mama alikuwa akitamka neno moja, lazima iwe hivyo, haijalishi unataka. Nadhani na mpaka sasa hivi, maana mimi mama yangu siwezi kumbishia kulingana na vile ambavyo tume. Kwa hiyo mama alivyokuwa akisema kwamba chukueni, nataka ratiba twende. Tunaenda kwa mama fulani, mama mwenye pesa zake. Tunatengewa sehemu 10 na ngapi, tunafanya, tunapata hela mboga. Sasa unakuta hiyo imesalia kama 2000. Tuko wangapi nyumbani? Ile sikukuu watoto wanataka kutembea. 2000 kata 500. Sasa ukipewa 500 wewe hiyo sikukuu watakuona ni wewe. Au wengine wapiga 300, 200. Umeenda kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni ya dhiki. Na ikafika hatua nikiwa mtoto mdogo nikasema Mungu, kama ikiwezekana ni bora nife. Nikasema ni maisha gani? Bora Mungu najua, kwa sababu mchungaji alinifundisha kipindi hicho, akaniambia ukiokoka utaenda mbinguni. Nikasema Mungu, kumbe kuna kwenda mbinguni. Na tukawa tunaambiwa habari za na uzuri wa mbinguni. Nikasema sasa kama mbinguni ni pazuri hivyo, naendelea kufanya nini katika hii dunia? Maana hapa ni mateso. Yaani inafika hatua hata mafuta ya 200 anakosa, tunaenda kulia chakula kwenye mwezi. Lakini Mungu alipoingia katika familia yangu tukakubali kumpokea Kristo. Wakati mwingine napigwa vita nikaanza kujiuliza, yaani katika safari yangu ya wokovu wakati mwingine dunia inanivuta, lakini Mungu anaanza kuniambia jaribu kutafakari ulipotokea. Jaribu kutafakari ulipotokea. Mungu amekuwezesha umefika hii hatua, unataka kumwacha Mungu. Je, ukirudi nyuma itakuwaje? Na ndio maana katika safari ya maisha yangu ninawaambia, mimi nimekuja mahali hapa chuo, nimekwisha kujua kwamba tafsiri ya maisha yangu iko mikononi mwa Mungu aliyeniwezesha na kunishindia mpaka kufika mahali hapa. Yaani leo unaniona niko mahali hapa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine nilifika hatua nifikirie yani kwamba mimi nimwache Mungu kwa sababu ya warembo walioko Moshi, nimwache Mungu kwa sababu ya wanawake walioko Moshi, nimwache Mungu kwa sababu ya pesa. Ndio maana ikifika hiyo hatua nasema Mungu nisaidie nikamalize mwendo salama, kwa sababu ninajua Mungu alikonitoa ni wapi. Nilipokoka nikaona Mungu anafanya changes katika maisha yangu. Mungu akabadilisha nyumba katika familia yangu. Mungu akainua kipato juu ya familia yangu. Nami nikaona siku ya kwanza kuna umeme nyumbani. Kwa hiyo nikazidi kumtukuza Mungu. Kwanza umeme mimi hiyo kitu nilikuwa sitegemei, labda nilikuwa nategemea baadaye, lakini Mungu akaachilia mlango wa umeme. Sasa TV kipindi kile tunaenda kuangalia kwa majirani, unalipia shilingi ngapi? Imefika tu mimi nahangaika hadi chakula cha mbuzi cha majirani walikuwa wanatutesa. Hatuna TV, tunachukua chakula cha mbuzi kwenda kuwapatia au kuni, au nachukua shilingi 200 ili uangalie movie moja. Unajua kina Arnold Schwarzenegger au Rambo.
Au sisi wakati nyie mnaangalia mmechoka, sisi tunaenda kulipia, mnaingia kwenye kibanda umiza. Tena ilikuwa sio kibanda umiza, mnaingia kwenye nyumba ya mtu. Na wanawaambia shukeni, kaeni chini, hamkai kwenye viti. Sio mkachafua viti. Lakini Mungu nilivyoona ametengeneza njia katika familia yangu, akanistaajabisha. Dada yangu akaenda kusoma. Nikaona nimeshinda mtihani kwamba ninaendelea kusoma. Nikaona Mungu anazidi kubariki uchumi wa familia yangu. Nikaona Mungu anazidi kutengeneza mipango, wanakaa wazazi wanapanga moja mbili tatu, mengine nakaa nikishangaa. Sasa tafsiri inakuja, naanza kukatishwa tamaa kwa habari ya wokovu. Nikasema hii safari Mungu wewe ndio uliyepata kuianzisha, Mungu nisaidie, sitaiacha. Nimejaribu kushikamana na huyu Mungu, nikasema Mungu aliyeanzisha safari yangu ndiye atakayetimiza. Kwa hiyo wakati mwingine nikijaribu kuangalia Mungu aliponitoa, ndio maana napiga magoti. Na ndio maana mimi huwa nawaambia wakati mwingine ninyi tunatofautiana. Wakati mwingine tukija mahali hapa kuna mtu mwingine tukiwa tunaomba anaona tunampigia kelele. Lakini maisha yako na mimi ni tofauti sana. Mimi najua Mungu aliponitoa na ninapoelekea katika familia. Mimi nimeokoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka mwenyewe, kwa hiyo bado ninayo kazi ya kusimama. Mungu amtazame baba yangu, Mungu amsimame nyumbani, tuko wadogo zangu, tuko watoto sita, bado kuna sehemu nyingi namhitaji Mungu. Oh, mimi nikiwa naomba wewe niache. Yaani kwa vyovyote nitakavyoomba. Ndio maana mimi nikikwambia kwa siri ya maombi unasema labda ni mambo yake tena, si ni wachungaji hawa. Lakini mimi nataka nikuambie kwa kitu ambacho nimethibitisha Mungu akitenda. Safari ya wokovu kuna kuumia, kuna kuanguka, kuona ya kwamba hutaendelea. Huyu mama alikuwa anamtumikia Mungu na mume wake, lakini ikafika hatua akili yake ikafikia mwisho. Sasa Biblia inasema ya kwamba akili itakapoishia mwisho ndipo Mungu atakapoanzia. Cha msingi na cha kufanya, endelea kumng'ang'ania Mungu pasipo kusikiliza wengine wanasemaje kwa habari ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwezesha, Mungu atakushindia, Mungu atakupeleka ng'ambo nyingine, nawe utasimama na kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana mbele ya mataifa. Sisi familia yetu imeteswa sana nguvu za giza. Kabisa. Nguvu za giza. Sema dada yangu hataolewa. Wanasema baba yangu hatafanya kazi. Siku moja baba anakuja nyumbani anasema kazi nimeacha. Sasa mama anastaajabu, vipi mbona hujaenda kazini? Tena hiyo siku anazira mpaka tukastaajabu. Akasema kama una kazini na wewe nenda. Dadangu ameenda chuo amerudi. Yaani baba anatamka hayo maneno kwamba nimeacha kazi na hakuna wa kuniuliza, mimi ndio mwanaume katika hii familia. Unataka kufanya kazi, nenda ukafanye kazi. Siendi. Yaani kaacha tu ghafla. Dada yangu tunapigiwa simu kwamba chuoni hapa kaliki. Dada yangu amepata mchumba. Yule mchumba alikuwa na pesa ya kutosha pale Mwanza, alikuwa ni mfanyabiashara. Imefika hatua yule mchumba anakuja kutangaza sasa, anakuja kutangaza uchumba sijui kwa familia yake akiwa kwenye process. Amekufa kwenye gari. Yaani yule mchumba ilifika hatua, yani ilikuwa hivi, ilikuwa ni sikukuu, akasema sasa nenda ule akiwa masomoni dada yangu akampata mchumba huko huko. Aya, akaangalia sasa dada yangu alikuwa anaishi na dada yangu pia mwingine ambaye ni mtoto wa baba mkubwa. Sasa wakafanya process, kijana nini mtulivu, mstaarabu nini, kazi anafanya nini, wakaona. Sasa imefika hatua dada yangu anakuja kutangaziwa uchumba katika familia yangu. Yule kijana alikufa na alijisikia vibaya, akasema ngoja niegeshe gari pembeni. Kijana alikuwa na pesa, ana gari sijui mbili sijui ngapi, ana biashara. Kujiegesha pembeni, amejisikia vibaya, si akafa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, akaachana na mchumba, akaendelea na masomo. Masomo yenyewe dadangu hakumaliza. Adui anasema ya kwamba mimi nimekwisha kuambia hakuna chochote, huyu binti ndani ya hii familia atazaa hapa hapa, atafanya hapa, atakuwa ni mama wa usafi hapa nyumbani, hatoenda popote. Sasa baba yangu wamehangaika, walikuwa wanamsomea sijui alikuwa anasomea nini pale Mwanza. Kuna chuo fulani pale Mwanza sijui cha nini. Sawa. Alikuwa university. Dadangu akarudi nyumbani, mamangu analia. Ikabidi hizo taarifa za mchumba wasimwambie. Dadangu akarudi kabisa na kuendelea. Shetani akasema ya kwamba hiki kitu haitawezekana. Dadangu akapata mchumba mwingine. Sasa aliyopata mchumba mwingine, yule alikuwa babake ni tajiri sana, anafanya kwenye makampuni ya nani? Dangote ya sementi. Alipompata yule mchumba, kumbe yule mchumba alikuwa anatembea na bastola.
Akamwambia, yani basi tena nakulinda wewe kila uendapo. Nitakapokuona na mwanaume popote, yani huyo mwanaume mimi na wewe tutaiaga dunia siku moja. Dadangu akaogopa, akaachana naye tena huyo. Anatembea na bastola, yani akasema, yani wewe mimi naamini utakufa kwa yani akasema, yani anamwambia, yani mimi naamini ninavyokupenda, yani utauawa kwa bastola, maana mimi na wivu nakuhakikishia nitakutandika bastola. Sio hapo mnaelewa? Dadangu huyo akaachana naye pia. Wakati huo alipoonana na huyo, kuna kazi alikuwa anafanya mahali, wakasema hatumuelewi siku hizi, wakasema hatukutaki, yani wakamuita wakamwambia 1 2 3 hatutaki. Dadangu amekwisha kwenda, kwanza kaenda chuo, ametoka, amerudi tena akapata kazi, wakasema hatukuelewi, karudi wapi? Nyumbani. Na kipindi hicho ndo nimeokoka. Sema Mungu. Sasa kumbuka hayo yote yanatokea. Babangu mzazi ameacha nini? Ameacha kazi. Kipindi hicho mdogo wangu akasema mimi siendi shule tena. Akiwa form 2 akasema siendi shule tena. Kipindi hicho mimi ndo nikasema hivi, mama, sitaendelea na shule. Nimeshinda kweli, nilikuwa form 4 nimeshinda, lakini nikasema kwa habari ya kuendelea na shule sitaweza. Na ndipo Mungu anasema na mimi akasema you have to be careful this, tofauti na hapo familia itaangamia. Nikasimama kwa zamu yangu, Mungu ameniambia endelea, katika machozi, katika dhiki, nikamng'ang'ania Bwana na Mungu mpaka akatenda. Yule dada yangu aliyesema ya kwamba hataolewa mpaka leo wewe na ujasiri wa kusema Mungu alifanya. Aliolewa na bwana mmoja anafanya kazi kwenye ile bandari Dar es Salaam, ana pesa, anajenga daa. Kwa kweli katika yote ninamshukuru Mungu. Baba yangu alipofika hatua kidogo na yeye akapata kazi nyingine. Nikasema sasa inafika hatua baba yangu ananiambia kwamba wewe mtoto sitaki kusikia kwa habari ya mkesha mahali hapa sijui nini. Yaani nimekwisha kuokoka nina karibu mwaka mzima. Mzee sasa ndio eti anagundua. Alafu nimekuja kugundua wewe uliasi imani ya familia. Yaani mwaka mmoja. Si kwamba nionai. Yaani nimekuja kugundua mwaka mmoja ushapita. Sasa nikuone Jumapili. Na ninakwambia baba yangu akiongea kitu ameongea. Nikuone Jumapili. Nataka nikuone Jumapili unaenda kanisani, utafika, chukua nini, piga nini, moja mbili, tuna masaa mawili, umeelewa hujaelewa njoo. Akasema mimi kama ni baba yako. Sasa nikajaribu kufikiria hii hatua ambayo maisha tuliyopitia Mungu ametengeneza katika hii hatua. Sasa shetani ameanza kumtumia mzee wangu ili niogope. Nikasema liwalo na liwe. Ilipofika siku ya Jumapili, sasa mzee akanizuia hata kuomba. Alitaka, kuna zile sala zetu tulikotokea tunazifahamu sisi. Tunazifahamu sisi. Akasema nataka nisikie hizo sala, lakini tofauti na hapo. Ilipofika usiku, siku ya kwanza yeye aliponiambia nikasali taratibu. Lakini siku ya pili nikasema hii kitu haiwezekani. Nikatamka kwa sauti. Sasa mdogo wangu akaniambia hivi, lakini wewe baba alikwambia nini? Na sasa naona umemsahau. Nikasema sikiliza, nilipomaliza kuomba. Akasema lakini pigo utalala nje. Yaani mzee wangu mimi akisema amka nje. Saa 2 utatoka saa 1 asubuhi. Utalala wapi yeye ajui. Yaani akisema toka nje. Ni kutoka. Anaga kwa kweli anaga mambo mengi sana katika hiyo. Kwa hiyo mdogo wangu akawa ananiambia, lakini wewe mbona msikilize baba au umemsahau? Nikamwambia sasa sikiliza, unasikia? Mimi ndo niliyeamua. Nitakuwa ninamuomba Mungu kwa habari hii, naomba uniache. Nikaomba, nikaomba. Ilipofika siku ya Jumapili sasa. Jumapili tunaenda, wadogo zangu wanaelekea huko. Na wenyewe walikuwa wanatamani kuokoka, lakini bado mzee alikuwa ni kipengele pale nyumbani. Kafika hatua sasa zilikuwepo, mimi naelekea huko, wadogo zangu wanaelekea huko. Ni Jumapili. Nikasimama njia panda kama dakika moja hivi. Lakini nikasema ngoja niende kanisani. Sasa sisi kanisani kule tulikuwa tumalize ibada saa 6. Yaani ibada leo tumemaliza saa 6:30, kesho saa 7, saa 7:30. Inategemeana na ile siku Mungu ameiandaa. Sasa ile siku ambayo nimeenda kule tukamaliza ibada saa 8 karibu na nusu. Yaani siku nyingine watu tunamaliza angalau saa 6:30. Siku hiyo tukamaliza saa 8:30. Nimeenda na wadogo zangu wamerudi saa 6. Kidi yuko wapi? Ameenda anapojua. Mama akanyamaza akasema ngoja tutaona. Sasa sisi ukitoka kusali au kutoka kanisani lazima usalimie wazazi. Nikatoka kanisani nikamkuta mamangu pale. Kusalimia. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema naomba upite. Sasa nikachungulia, akasema nenda kaonane na baba yako. Nikaingia pale nikamchungulia kwanza. Nikasema hapana, nikataka kuingia, nikasema hapana, ngoja nivue kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kilichokuja kunishangaza toka hiyo siku nilipochukua hatua, nikasema kwamba tayari nimekwisha kurudi Misri, nimekwisha kutoka Misri, nimeenda Kanaani, sitakubali kurudi Misri kwa gharama yoyote, nitang'ang'ania safari ya kwenda Kanaani. Toka hiyo siku hakuna kitu ambacho mzee wangu aliniuliza mpaka siku ya leo. Nikabaki wakistajabu na kushangaa kwa sababu nilikubali kuchukua hatua na kumwomba Mungu anisaidie. Maana ninajua safari ya wokovu sio simple, na nikamwambia Mungu, niko tayari kufanya chochote na kuamua lolote katika wewe. Si kana kwamba siwatii wazazi wangu, lakini katika hili Mungu nisaidie, sitarudi nyuma. Nikamshirikisha Mungu. Kwa hiyo pale kanisani walipokuwa wanasifu na abudu, mimi naendelea kumwambia Mungu nisaidie, niwezeshe. Muda mwingi nilitumia kuomba, nikasema Mungu wanijua vyema, naomba uingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo niko mahali hapa. Yako mambo mengi ambayo naweza nikakwambia kwa habari ya maisha yangu, na nikikwambia kwamba Mungu ndio msaada wa kudumu, najua ya kwamba Mungu ndio msaada wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda kumaliza mwaka wa tatu, wakati mwingine naona staajabu. Yaani imekuwa kuwaje? Nimefikaje? Yaani familia yetu sisi na watu kana kwamba hata ukimpigia sasa hivi kwamba nisaidie 500,000, uwezekano upo na pesa ipo. Lakini hata ukimwambia 20,000 anasema nitafute jioni, jioni ukimtafuta umuoni tena. Lakini mimi hiyo kitu nilitambua kitambo toka bado nikiwa shule A level. Kwa hiyo nimekuwa nikimtegemea zaidi Mungu, na Mungu ndiye aliyekuwa akiniwezesha. Tunapitia magumu lakini wanasema Yesu ni Bwana. Katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuchukua hatua ya kufanya kile ulichoelekezwa na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 11:39 hadi 41. Hapa ndipo tunapata habari za Lazaro. Lazaro alikufa. Sasa ikafika hatua anataka kufufuliwa, lakini Yesu akamwambia Martha kwamba liondoeni lile jiwe. Kumbe kuna baadhi ya mambo kusudi tukapate kupokea katika maisha, inabidi tukasikilize na kutenda vile Mungu alivyotuambia.
Whenever I pray, you answer me. Wherever I stand, you stand with me. Wherever I go, you go.